Tumefika sehemu ambayo inajulikana kama Magoebaskloof, ambao ni kusema kama kilomita 60 kutoka Polokwane, na njiani tumepita University of Limpopo ambao ni asilimia 99.9 ambao watu weusi, ambao hiyo University ya Limpopo iko sehemu ya Polokwane, ambapo kutoka hapo tumekuja huku. Wakati tulikuwa tunakuja, tunaweza kusema tulitumia barabara ambayo inafanana kama barabara ya Kitonga, nikimaanisha barabara ambayo inapanda kwenye mlima ambao ni nyembamba kabisa. Unaona vitu tofauti tofauti kwenye barabara, unaona kuna lakes, yani maziwa. Sasa huku Magoebaskloof nimeambiwa ni sehemu ambayo kwa kuna mfalme zamani au mtu tajiri anajulikana kama Makgoba. Nimejulishwa kwamba Makgoba alikuwa ni jamaa ambaye ndio alikuwa ndio mwenye eneo hili ambao kuna milima, kuna miti tofauti tofauti, wanyama, ambapo yeye ndo alikuwa anaweza kusema ndio kiongozi wa hii eneo, lakini kuwa kuna vita wakati wa naweza kusema karne ya 19 kati ya watu weusi na watu ambao ni watu wa rangi tofauti ambao naweza kusema ni wazungu au makaburu. Makaburu wakaweza kuchukua hii eneo, wakafanya sasa hii eneo ni kama ambayo ni eneo ya kufanya adventures au sio kuja kufanya activities tofauti tofauti. Kwa hivyo watu wanakuja hapa kutalii. Kikubwa kwenye maeneo hapo watu wanakuja kuangalia wanyama, kuna wanyama wengi, kuna ndege aina nyingi, kuna miti tofauti tofauti, kuna mimea tofauti tofauti ambayo ni dawa. Lakini kwenye eneo hii ambayo tumekuja wanajikita sana kwenye canopy tour. Utaangalia baadaye ambao kuna canopy tour ambao unaweza kuhang kwenye kamba vizuri sana, unaweza kupanda juu, unafanya hiking kutoka pale, unaweza kuendelea kwenye sehemu nyingine ambayo tunaona maporomoko ya maji, na baada ya hapo pia unaweza kufanya wanaita abseiling, ni kupanda kama milima na kutembea kuangalia hali juu ya milima, na pia unaweza kufanya paintball. Tuna swing kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine, yani tukawa tuko juu sana. Clouds 360, utalii wa aina yote.
Your name, sister?
Baby.
Baby.
Clouds TV from Nyerere Land, Tanzania.
All right. Oh.
Yes.
Okay, baby, baby.
You know where Mount Kilimanjaro is?
Yes, I know.
That one.
All right. Are you ready, baby?
I hope. Am I ready?
Are you sure?
Bye. Woo! Nice. Utalii ni ubunifu, utalii ni kuangalia mazingira yanaweza kuboreshwa vipi, unaweza kutengezaje historia, yote yanazingatiwa. Lakini sikuwa peke yangu, wacha niende nikafuate wenzangu niulize, je, walisikia vipi? Twende tuwasikilize.
Hi, my name is Alicia from Jumia Travel. I think it was an amazing experience for someone like me who is really scared of heights. I was able to do it and come back alive. So it was amazing.
Naitwa Rehema kutoka South African Airways from Nairobi, Kenya. Wacha niongee kwa Kizungu. My experience today was exciting. Sijawahi kufanya outdoor adventure. So leo I conquered my fears. Nikakuwa mjasiri, nikamshinda mwenzangu hapa, alikuwa ananing'ang'ania sana. Lakini nilimsaidia na tukaweza kushinda hii mambo yote. So
Hiyo tu ndio kidogo, lakini kuna wengine walishindwa. Akina nani?
It was an amazing, amazing experience. Unfortunately, I couldn't go the whole 12. I did 8 of them, and when I had to go for the 9th, my heart skipped and I skipped out.
What was the problem?
The problem was the deep. I mean, taking the deep. All of these ones have been on even ground, and then this one we are taking the deep, and then they were telling us that they were longer than what we had done before. So in a way, my heart skipped and I opted out.
What was your fear?
My fear was, first and foremost, I should tell you that I have fright for water and I have fright for height. I think I did good in fighting the fright for For the heights.
height.
But the waters, not so much.
Hapo ndo umesikia vile kila mtu alivyoenjoy design yake, kila mtu alipata, yani nafsi yake ilikuwa imeamka vipi. Wengi wetu tulikuwa tumefanya hii kwa mara ya kwanza tu, wengi tulikuwa hatujawahi kufanya hivyo kusema kweli. Hata cameraman ambaye alikuwepo pale alikuwa moyo unampiga kabisa, na vile umevyoona ni ukweli kabisa, yani kila kitu ulivyoona, hakuna camera tricks, hakuna Photoshop, hakuna edit, hamna chochote, ndio vile ilivyokuwa. Big shout out to Magoebaskloof ambao ametupatia hii tour kabisa. South African Tourism Board nasema asante sana. Clouds 360, timu ya taifa.